Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema na leo tunaenda kujifunza juu ya ndoto hii, ndoto ambayo itatusaidia kwenye safari ya kumjua Mungu, kumtumikia, lakini pia kumwamini. Ndoto unapoona unachimba shimo au unaona shimo au unazama kwenye shimo au watu wanakuzamisha kwenye shimo au shimo unaliona limechimbuliwa, ina maana gani kiroho na kibiblia? Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 7 mstari wa 15, maandiko yanasema amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake na dhuluma yake itamshukia utosini. Lazima tujue, lazima tupige hatua ya kuchunguza kwamba tulipoona shimo, hilo shimo lilikuwa likoje? Je, tulitumbukia? Je, tulikuwa tunatolewa? Je, tunamwona mtu ametumbukia shimoni? Unapomwona mtu usiyemjua ametumbukia shimoni, ina maana inaweza iwe ni ishara adui aliyechimba shimo sasa katumbukia mwenyewe. Lakini unapoona umekuta shimo ukatumbukia, ina maana ni mtego wa adui umeweza kukunasa na kuweza kukuangusha. Kwa hiyo ina maana ni ishara ya kupotea, ishara ya kukosa nguvu, ishara ya kukosa mwelekeo, lakini pia ishara inayotaka kukupelekea mauti ni ishara ya kukunyima uhuru na kukufunga. Sasa unapoona shimoni kuna nyoka, labda umeanguka na kuna nyoka, ina maana ni maadui wawili wakatili wabaya wanaolenga kukuangusha. Adui wa kwanza ni kukufunga na adui wa pili ni kukudhuru. Kwa sababu shimo ni lengo la kukufunga kwamba usiweze kutoka, lakini nyoka ni ishara ya adui anayetaka kukuletea madhara. Ulishawahi kuona mtu unaweza ufungwe kiroho, labda usiwe na nguvu ya kwenda kuomba au kwenda kanisani, na hapo hapo unarogwa na wachawi? Ni kitu kama hicho, kwamba unashangaa umefungwa, ufahamu wa kumtafuta Mungu uondoke, lakini pia unaanza kushughulikiwa na adui, na kazi ya shetani ndio hiyo, kuchinja, kuiba na kuharibu. Sasa unapoota ndoto hiyo usichukulie poa, chukua hatua ya maksudi ili uweze kujinasua shimoni, ili uweze kufanikiwa na kuwa mtu mkuu. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.